Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika TV yako murua kabisa, na mimi ni mtangazaji wako yule yule Daktari Isaya Lupogo. Leo tumekupeleka hapo chuo cha maafisa wa polisi Tanzania Kidatu. Sio kitu kingine ambacho kimetuleta hapa, bali leo yalikuwa ni mahafali ya maafisa fulani wa ngazi mbili wamehitimu mafunzo yao na wamevishwa vyeo vyao. Maafisa wa kwanza ni Staff Sergeant. Yes, Staff Sergeant kwa jina lingine ni Sergeant Tag. Na tukumbuke tu kwamba hawa Staff Sergeant ambao wamehitimu leo walisajiliwa 150, mmoja akafariki kwenye mtihani wakaingia 149 na mmoja amefeli kwa utovu wa nidhamu. Kwa hiyo leo wamehitimu Staff Sergeant 148 ndo ambao wamehitimu baada ya mmoja kufariki. Lakini pia tukija kwenye kategoria nyingine ambayo ni masajenti hawa au wanaitwa sergeant, wenyewe walikuwa 380. Mmoja wote waliingia kwenye mtihani, mmoja amefeli kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ina maana sergeant au maafisa ambao wanaitwa ambao wana cheo cha sergeant 379 wamebahatika kumaliza leo, kongole kwao sana. Kwa hiyo tuungane pamoja kuangalia gwaride likipigwa na masuala mbalimbali haya ya paredi yakifanyika. Kumbuka tu haya ni mahafali ya hawa maafisa kategoria mbili na leo ndo wanahitimisha, lakini kumbuka tu kwamba mkuu wa chuo hiki ni ACP Zarau Mpangule, mama shupavu kabisa. Kumbuka tu kirefu cha ACP ni Assistant Commissioner of Police. Twende pamoja na hii ni Lupogo TV na mimi ni Daktari Isaya Lupogo.
Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia maafisa wa uongozi mdogo kwa ngazi ya sergeant na staff sergeant wakiwa wanapewa uongozi wao, na atakayekuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Basi pamoja nasi pia yuko mtu ambaye pia ana unasaba na Lupogo TV ambaye anajulikana kwa jina la Station Sergeant David Lupogo namba E991. Huyu akiwa ni miongoni mwa askari wa muda mrefu kabisa ambao wametumika katika jeshi hili tangu enzi za Rais Mwinyi. Najua mwanzoni mwishoni mwa miaka 90 huyu bwana ndipo alipoingia katika jeshi la polisi akianzia mafunzo yake ya awali pale katika chuo cha polisi Moshi, na anakumbuka katika safari yake ya utumishi katika jeshi la polisi alipangwa moja kwa moja katika mkoa wa Shinyanga ambapo amehudumu katika kipindi chake chote cha kuhudumu jeshi la polisi.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.